Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma hatta taraka ummatahu ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza al-muttaquna inna lil-muttaqina mafaza. Yaqulu Allah subhanahu وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحبابي الكرام, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni katika qadar aliyoiandika Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa wanadamu katika jambo ambalo kwamba litakwenda kuwafikia ni wanadamu wanaopendana kuwa ni wenye kufarikiana. Mzazi, baba au mama, iko siku atakuwa ni mwenye kufarikiana na mtoto wake anayempenda, au mtoto atakuwa ni mwenye kufarikiana na mzazi wake anayempenda. Ndugu kwa ndugu, jirani na watu ambao kwamba wamejumuika pamoja, ni jambo aliloliweka Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu, lazima liwe ni lenye kutokea. Watu wanaopendana watakuja kufarikiana, kiasi cha kwamba mzazi ambaye kwamba anampenda mtoto wake au mtoto ambaye kwamba anampenda mzazi wake au mwanadamu aliyeondokewa na kipenzi chake hufikiwa na wakati anatamani japo dakika moja ndugu yake au mzazi wake arudi aonane naye wasalimiane, alafu aende akafe tena. Ingawa ni jambo haliwezekani milele, lakini mwanadamu hufikiwa na wakati kama huu akahuzunika, fadhali nimuone tena ndugu yangu fulani, fadhali nimuone tena mzazi wangu fulani, fadhali nisikie tena sauti ya mzazi wangu fulani. Lakini ni jambo ambalo kwamba haliwezi kutokea milele. Tukiwa katika hali kama hiyo, kuna yule ambaye kwamba tunastahiki mapenzi kwake zaidi, tuwe ni wenye kumpenda zaidi kuliko hata nafsi zetu. Yeye ndiyo tuwe ni mwenye kumtanguliza aliondoka katika huu ulimwengu. Mwanadamu ambaye kwamba hajawahipo kutokea katika historia ya maisha ya wanadamu, aliyekuwa ndiyo kiumbe bora wa Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, alikaa katika huu ulimwengu na yeye pia akawa ni mwenye kuondoka. Allah anatujulisha hili kwenye Qur'an akituambia, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Hatujawahipo kumfanya mwanadamu yoyote awe ni mwenye kukaa milele katika huu ulimwengu. Ikiwa wewe Muhammad utakuwa ni mwenye kuondoka, hivi hawa wanadamu wengine ni kina nani wawe ni wenye kukaa milele? Kabla ya kufa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, alitoa ishara alayhi salatu wassalam kupitia vitendo vyake ya kuwa yeye anaondoka, na Maneno yake ya kuwa yeye anaondoka, bali hata kupitia ufahamu wa masahaba ridwanullahi alaihim, kupitia vitendo vyake alayhi salatu wassalam, wakafahamu ya kuwa mtume wetu anaondoka katika ulimwengu. Ibn Abbas radiyallahu anhuma atuelezea tabia ya mtume alayhi salatu wassalam, atuambia kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu mkarimu sana, ndiyo tabia yake. Katika miezi mingine yote alikuwa ni tabia ya ukarimu, hapati kuelezewa shida na mwanadamu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsaidia. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa mkarimu zaidi mtume wetu alayhi salatu wasalam katika mwezi wa Ramadhani. Lakini mahalu shahid ni kwamba Jibril alayhi salatu wasalam kana yanzilu alayhi, alikuwa Mtume Jibril anamteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayudarisuhu alquran. Mtume alikuwa na muraja akifanya na akawa ni mwenye kusoma yeye pamoja na Jibril alayhi salam kila katika mwezi wa Ramadhani mara moja. Lakini katika Ramadhani yake ya mwisho alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwenye kutekeleza ibada hiyo mara mbili, na kawaida yake alikuwa nyuma akitekeleza mara moja, ishara kuwaonyesha Waislamu mimi nawaacha. Ibada ya itikafu katika mwezi wa Ramadhani huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kawaida yake mwezi wa Ramadhani akifanya itikafu siku 10, lakini ndani ya mwezi huo wa mwisho wa Ramadhani yake ya mwisho akawa ni mwenye kutekeleza kwa muda wa siku 20. Ahbabi alkiram, Mtume wetu alayhi salatu wassalam alipoelekea katika hija yake ya mwanzo na hija yake ya mwisho alayhi salatu wassalam, hakuwahi kuhiji tena baada ya hija hiyo. Alitoa ujumbe mkubwa sana, akatoa maneno mazito makubwa sana yanayompatia ishara Muislamu, yakawapa ishara masahaba ya kuwa mtume wenu alayhi salatu wassalam anakuwa ni mwenye kuondoka katika ulimwengu. Khutba ambayo kwamba haijawahipo kupatikana khatibu akawahi kuzungumza khutba iliyokuwa na faida, iliyokuwa na ufasaha, iliyojengwa kiufundi kama khutba aliyowahi kuitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maneno yake katika viwanja vya Arafa, Mtume wetu alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, ayuha nas, enyi wanadamu, isma'u minni la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha fi mawqifi hadha. Sikilizeni maneno ninayotaka kuambia. Huenda ikawa mimi mtume wenu sitokuwa ni wenye kukutana na nyinyi tena baada ya kisimamo changu hichi, baada ya mwaka wangu huu hamtokuwa ni wenye kuonana na mimi tena. Khudhu anni manasikakum fa inni au la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Chukueni ibada kutoka kwangu enyi masahaba zangu, tizameni namna ninavyoitekeleza ibada na nyinyi mutekeleze kama nilivyotekeleza mimi, kwa sababu huenda ikawa baada ya leo hatutaonana katika mwaka mwingine baada ya mwaka huu. Khutba ambayo kwamba ndani yake alikuwa akiwaambia, ala hal ballaght Allahumma fashhad, je, nimefikisha, nimewapa ujumbe masahaba zangu, na kuomba ewe Mola wangu shuhudia ya kwamba hawa masahaba zangu mimi nimewafikishia ujumbe wangu. Irbad ibn Sariya, kama alivyopokea Imamu Tirmidhi wa Ahmad na wengine katika masahaba, khutba hiyo aliisikiliza akaelewa ndani kuna ujumbe unatolewa, akaisifu khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mau'idhatun wajilat minha alqulub wa dharafat biha aluyun. Ni mawaidha yaliyotolewa siku hiyo ya Arafa yalikuwa makali sana, yakapelekea mpaka nyoyo za masahaba zikashtuka, mpaka macho ya masahaba yakawa ni yenye kutoa machozi. Akamwambia Kaannaha mau'izatun muwaddi' fa awsina ya Rasulullah, kana kwamba haya mawaidha unayotupa unatuaga leo, wewe unaondoka ewe mtume wa Allah, tukuomba utupatie wasia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapatia wasia, usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun ila akhir al-hadith. Ahbabi al-kiram, Mtume alipoondoka katika viwanja hivi vya Arafa ndani ya mwezi huo huo au siku hiyo hiyo afwan ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa aya, alishukishiwa aya ambayo kwamba ndiyo aya ya mwisho katika masala ya ahkam, lakini si aya ya mwisho kuteremka katika Qur'an. Akaambiwa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii ndiyo siku ambayo kwamba nimewakamilishieni dini yenu na nimeitimiza neema yangu kwenu na nimeridhia nyinyi Waislamu kuwa Uislamu ndiyo iwe dini kwenu. Siridhii mimi Mola wenu dini nyingine isipokuwa ni Uislamu. Baada ya kutoka mawqif kama hii, katika mwezi huo huo alayhi salatu wassalam aliteremshwa aya maarufu, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Utakapokuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakapokuja ufunguzi wa Makka, na utakapowaona watu wanaingia katika dini ya Uislamu makundi makundi, basi msabih Mola wako na umhimidi Mola wako na umuombe msamaha Mola wako, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Hii aya ilipoteremka, masahaba waliingiwa na furaha kubwa sana. Masahaba walianza kupeana hongera kwa kukumbatiana ile nusra ambayo kwamba tulikuwa tukimfuata mtume wetu, kama vile Khabbab ibn al-Arat, Bilal ibn Rabah, Ammar ibn Yasir na wengine walimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia, ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, ewe mtume wa Allah, hautuombei na sisi nusra, hautuombei dua kwa Allah kwa dhiki tunazozipata kwa watu wa Makka. Masahaba mtizamo wao wanaiona ile nusra waliopatiwa au walioambiwa ala inna nasrallahi qarib, leo ndiyo siku imefika, wana furaha. Lakini Abu Bakar radhiallahu anhu alilia sana alipoisikia aya hii imeteremka, radhiallahu anhu wa ani sahabati ajma'in, alibubujuka na machozi huku akilia, akifahamu ya kwamba hii aya ni ishara tosha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kuondoka katika ulimwengu. Aliporejea katika mji wa Madina, Mtume wetu alayhi salatu wassalam aliwahutubia tena masahaba ridwanullahi alaihim katika msikiti wake akiwaambia, inna abdan khuyira lahu baina ad-dunya wa baina al-akhirah fakhtara ma 'inda Allah. Mja miongoni mwa waja wa Allah amepatiwa choice achague, awe ni mwenye kuchagua baina ya maisha ya dunia na maisha ya akhera, atachagua wapi? Lakini huyu mja akachagua maisha ya akhera, hakuchagua maisha ya dunia. Masahaba walimsikiliza vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haya maneno hawakuyafahamu. Afabaka Abu Bakar radhiallahu anhu, kama anapotuelezea Abu Sa'id al-Khudri, huwa a'lamu an-nas, yeye ndiyo mjuzi katika masahaba wote, bali wanadamu wote. Abu Bakar radhiallahu anhu ndiye mjuzi zaidi. Watu wanamsikiliza Mtume, lakini Abu Bakar analia. Fama yubkika ya Abu Bakar, jambo gani linakuliza ewe Abu Bakar? Mtume wako anaongea na wewe unalia. Anasema fadainaka biabaina wa ummahatina, ewe mtume wetu, sisi tumetoa fidia kwa wazazi wetu, mababa zetu na mama zetu. Afahamu ya kuwa haya maneno leo ni katika ishara ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakuwa ni mwenye kuondoka. Mtume akarejea nyumbani.
Baada ya kurejea nyumbani alayhi salatu wassalam, alianza kushikwa na homa kali, homa iliyosababishwa na ile sumu aliyotiliwa katika nyama na yule mwanamke wa Kiyahudi aliyemwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kula ile nyama, alipoitafuna ikamwambia ya kuwa mimi nina sumu. Ile sumu ilimdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye ikaja ikasababisha homa kali sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuugua. Masahaba ridwanullahi alaihim wana wasiwasi, mtume wao yuko kitandani anaugua ugonjwa wa homa kali, wanaogopa sije mtume wetu akawa ni mwenye kuondoka katika hii dunia. Mtume wetu alayhi salatu wassalam zilipomfikia hizi habari aliwafuata, akawaambia, imenifikia mimi habari annakum takhafuna ala mauti nabiyikum, zimenifikia habari ya kuwa nyinyi masahaba zangu munaogopa mauti ya mtume wenu. Hivi nawauliza, hal khulida nabiyyin qabli ba'athahu Allah fa mukhallada fikum, je, kuna nabii yoyote Allah aliwahi kumtumiliza katika ulimwengu akawa ni mwenye kukaa milele mpaka mimi mtume wenu nikae milele katika ulimwengu? Ala innakum la inni lahiqun bi rabbi wa innakum lahiquna bi. Mtume akawaambia masahaba, mimi nitakwenda kukutana na Mola wangu, nitaondoka katika ulimwengu na nyinyi vile vile mtaondoka, msibabaike. Akawapatia nasaha alizowapatia Mtume alayhi salatu wassalam, alafu akarejea nyumbani. Siku ya Alhamis tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka wa 11 Hijiria, kwa wale wanaosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa katika mwezi wa Rabiul Awwal, baada salati al-maghrib au salatu al-maghrib, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio alitekeleza ibada ya sala, akawasalisha Waislamu kwa suratul Mursalat. Baada ya kuwasalisha akarejea nyumbani kwake. Ilipofika sala ya Isha alayhi salatu wassalam, anamuuliza Aisha, hal sallaita an-nas, hal salla an-nas, je, watu wamesali? Aisha amwambia la, hum yantadhiruna, wanakusubiri wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, dha'i li ma'an fil maghdab, niekee maji katika chombo nije nitawadhi. Aisha amchukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam chombo, anamtawadhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ughmi alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazimia. Ayuka tena amuuliza, hal salla nas, je, watu wamesali? Anaambiwa la, hum yantadhiruna, hawajasali watu, wanakusubiri wewe, hawawezi kusali isipokuwa wakuongozwe na wewe mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume amwambia Aisha, niletee maji. Anatawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazimia mara ya pili, mara ya tatu, anamwambia Aisha radhiyallahu anha, murri Aba Bakar an yusalli binnas, mwamrishi Abu Bakar awasalishe watu. Abu Bakar akatekeleza ibada ya kuwasalisha Waislamu hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, lakini fi maradhi mautihi. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa ikhwani ahbabi alkiram, siku ya Jumatatu tarehe 12 mwaka wa 11 Hijiria, Mtume wetu alayhi salatu wasalam baada ya kumwamrisha Abubakar awe ni mwenye kuwaswalisha Waislamu, Abubakar radhiallahu anhu alitaka kuwatekelezea Waislamu swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua chumba cha pazia kumtizama Abubakar radhiallahu anhu na kuwatizama Waislamu kwa ujumla. Akaona Waislamu washajiandaa, wanataka kutekeleza ibada tukufu hii ya sala. Fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi na akatabasamu.
Kwa kuona safu ya Waislamu imesimama na kiongozi wao ni Abu Bakar radhiallahu anhu anataka kuwasalisha, lakini Anas ibn Malik anatuambia kada nasu, walikaribia watu an yaftatinu, wafitiniki. Wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yule, wakatarajia ya kuwa Mtume anainuka kuja kututekelezea ibada ya sala, mpaka Abu Bakar arudi nyuma kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, njoo tutekelezee ibada ya sala. Masahaba wamefurahi kwa muda mrefu umepita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia sala ya magharibi ya salati ya siku ya Alhamisi mpaka leo tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uso ambao kwamba ulikuwa na nuru ndani yake. Fa ashara biyadihi ash-sharifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaashiria kwa mikono yake mitukufu, an atimu salatakum, timizeni, kamilisheni sala yenu, mimi siwezi kuja kuungana na nyinyi. Abu Bakar radhiallahu anhu akawa ni mwenye kuwasalisha Waislamu. Wakati wa dhuha, Fatima radhiallahu anha kwa ugonjwa aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuona alayhi salatu wassalam yuko katika shida, anaugua maradhi, anaumia alayhi salatu wassalam, akasikia uchungu kama vile mtoto anaposikia uchungu kumwona babake anapokuwa mgonjwa, anasikia uchungu kama vile ndugu anaposikia uchungu kumwona ndugu yake ni mgonjwa. Ndugu zanguni katika imani, hali hii ni hali nzito ambayo kwamba mtume wetu alayhi salatu wassalam alikuwa katika kitanda alayhi salatu wassalam, hawezi kuinuka mpaka Fatima radhiallahu anha asema, wa karba abata, wa karba abata, ni mazito gani na mabala gani yamemfikia baba yangu leo? Ni ugonjwa wa hali gani umemfikia baba yangu leo? Anayezungumziwa katika hali hii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, khairu khalqillah, yuko katika maradhi mazito. Hali inaelezewa Waislamu wanalala, hali inaelezewa Waislamu hawababaiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Fatima, laisa ala abika kurbatun ba'da al-yawm au kurabun ba'da al-yawm, babako baada ya leo hatofikiwa tena na mazito. Aisha radhiallahu anha atuelezea, dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiallahu anhu, ndugu yake Aisha radhiallahu anha aliingia katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yuko na mswaki mkononi mwake. Aisha anajua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda mswaki, na anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia mswaki alioshika Abu Abdurrahman, anamuuliza akhudhu lak, nikuchukulie mswaki? Ndugu zangu katika imani, Mtume anauliza swali hili, wallahi hawezi kujibu alayhi salatu wassalam. Aisha asema fa ashara bi ra'sihi an na'am, aliashiria kwa kichwa chake Mtume alayhi salatu wassalam, hawezi kuongea. Khairu khalqillah, hawezi kuongea ndugu zangu katika imani. Aisha akauchukua ule mswaki akawa ni mwenye kumlainishia, akampatia mtume wetu alayhi salatu wassalam, akapiga mswaki vizuri alayhi salatu wassalam, alafu akasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hakika hakuna shaka ya kuwa mauti ni uchungu mkubwa sana. Akaanza kuzungumza maneno. Aisha radhiallahu anha asema, siwezi mimi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nikainamisha kichwa changu kumsikiliza yosema nini. Mtume asema, ma'alladhina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina Allahumma alhiqni birrafiqil a'la, Allahumma ar-rafiqil a'la, Allahumma ar-rafiq. Mtume akasema, ewe Mola wangu, nakuomba uniunganishe pamoja na wale uliowaneemesha kutokamana na mitume na wale ambao kwamba ni wakweli na wale ambao kwamba ni wema. Ewe Mola, namchagua rafiki wa juu. Aisha radhiallahu anha asema, niliposikia maneno haya Nilitambua ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka katika ulimwengu. Aisha atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa yuko baina ya kidevu chake na kifua chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa katika kifua cha Aisha radhiallahu anha. Asema nikachukua kifua cha kichwa chake nikakiweka katika mto, fabadatu abqi ma'a nisa, nikaanza kulia pamoja na wanawake wa Kiislamu. Ahbabi alkiram, huyu ni khairu khalqillah Muhammad ibn Abdullah. Habari zimeanza kuenea kwa Waislamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kuondoka katika ulimwengu. Tasawwar, ile siku wewe Muislamu, kipenzi chako yoyote alikuwa ni mwenye kuondoka katika ulimwengu, moyo wako ulikuwa vipi? Sasa vuta picha ni namna gani walivyokuwa na masahaba, wamezoelea kila siku kala taala, kila siku kala rasul. Leo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hayuko tena. Umar radhiallahu anhu anafikishiwa habari ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, asema inna rijalan min almunafiqina yazumuna anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad mat wama mata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Uzito leo Muislamu watajiwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata moyo hauzuniki. Ndugu yangu katika imani, Umar asema ya kuwa watu ambao kwamba ni wanafiki walidai au wanadai ya kuwa mtume amekufa, na huyu mtume wetu hajakufa, ameondoka kama alivyoondoka Musa kwa watu wake siku 40, na yeye atakuwa ni mwenye kurejea. Wallahi, Umar hapa kwa Allah, nitakata shingo za watu wanaodai ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Anas ibn Malik asema ma raaitu yawman aqbahu wa adlam aqbaha wa adlama min yawmi alladhi mata fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sijawahipo kuona siku ambayo kwamba ni siku mbovu, siku yenye giza kama ile siku ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kufariki. Habari zimeenea katika mji wa Madina. Abu Bakar alikuwa kando kidogo, akapelekewa habari ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kufariki. Akakuja mbio Abu Bakar radhiallahu anhu mpaka akaingia katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfungua uso Mtume sallallahu alaihi wasallam, akambusu katika paji lake la uso. Umar ibn Khattab anafuata Abu Bakar, anamwambia ya Abu Bakar, wasikilize hao wanafiki, usiwasikilize maneno yao, Mtume hajakufa, atarudi. Usisikilize maneno ya watu ambao kwamba ni wanafiki, hawa ni kawaida yao kutoa porojo. Umar ibn Khattab habari ilikuwa nzito kwake, wala sio kwake peke yake, ni kwa masahaba wote. Walitamani iwe ni urongo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam awe ni mwenye kuinuka tena katika kitanda chake. Abubakar akamwacha Umar, anajua hali aliyokuwa nayo, akamwambia ya Umar ijlis, e Umar kaa. Umar asema sikai. Hakumsikiliza Abubakar, alisimama vile vile Umar ibn Khattab. Abubakar akamwacha, akaleta hindi, akasema baada ya kuleta hindi Abu Bakar radhiallahu anhu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Muhammad basi atambue ya kuwa Muhammad ameshakufa, na yule alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala atambue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko milele, hawi mwenye kufa. Akaisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wametangulia kabla yeye mitume. Ikiwa Muhammad atakuwa ni mwenye kuuliwa au kufa, afa imata, ikiwa atakufa au kutila au akawa ni mwenye kuuliwa, inkalabtum ala aqabikum, nyinyi Waislamu mtarudi nyuma, hamtoyafuata tena maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa sababu Muhammad amekuwa ni mwenye kufa.
Basi yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kurudi nyuma hatomdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Niendeleeni kurudi nyuma kwa visigino vyenu. Sa'id ibn Musayyib asema qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu lamma sami'tu Aba Bakr yatlu hadhihi al-aya alimtu anna Aba Bakr qad mat, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad mat. Pale nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni Abu Bakr radiyallahu anhu amekuwa ni mwenye kuisoma hii aya, nilifahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki na hayuko na sisi tena duniani. Fatima radhiallahu anha aliwafuata masahaba akiwemo Anas, auliza atabat anfusukum an tahuthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, hivi nyinyi zimewapa vipi ujasiri nyoyo zenu? Mlikuwa mkimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikawapa ujasiri nyoyo zenu mkamfukia Mtume mchanga. Imekuwaje Anas mpaka mtume wenu khairu khalqillah mkamfukia mchanga? Anas na wengine katika masahaba waambia, lau kama si yeye ametufundisha anayekufa anafanya hivi, basi sisi tusingefukia mchanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi alkiram, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun, hatujawahi kumjalia mwanadamu yoyote kukaa milele. Ikiwa wewe Muhammad utakufa, hivi sisi tutakuwa ni wenye kukaa hai? Ndugu zangu katika imani, tanguliza amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili twende na manufaa yatakayotufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada mauti yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil jannah. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.